Ni nani anayepiga kelele hospitali nzima? Ni ule mgonjwa mwenye mimba, bado njia haijafunguka, bado anahangaika hangaika kule ndani, anasikia maumivu. Ndo anakaa humo ndani kuendelea kubatabata kama si ndo tulembebesha hiyo mimba. Ngoja nimfuate, njia itafunguka kwa maneno. We binti, ni nini kutupigia kelele kama umekodisha hospitali? Dokta, naumia uchungu, mtoto anataka kutoka. Anataka kutoka kwa ngoma gani? Ama piano au lege? Kwa nini umekuja hospitalini njia haijafunguka? Ulishindwa kwenda kufanya fujo jeshini wa kutengenezea njia? Ila dokta, au sio maneno ya kumwambia mgonjwa nifanyeni hata operation jamani. Yaani tuharibu wembe kwa starehe zako. Ulikomtafutia ndipo utakapompitishia. Eti tukuchane tukuchane kwa bitikani. Umezana FDQ. Sasa chagua uendelee kutulia usubiri njia zichanuke au upige kelele tukufukuze ukazalia majalalani. Namtaka dokta wa hapa. Kwa nini kamfanyia mwanangu operation ya kichwa badala ya mguu? Anakusikia, atakuja tu, lazima akusikie. Sitaki kujua, nataka kujua yuko wapi nimfuate huko huko. Yupo wodi ya kwanza mkono wa kushoto hapo. Nipo hapa, unasemaje? Mwanangu umemfanyia operation ya kichwa badala ya mguu. Uliambiwa na matatizo ya akili. Wewe ulisema mishipa inabana mpaka miguu inashindwa kutembea. Ndio mfanyia operation ya kichwa. Nyesi mmewahi kumtoa hapa asimalizie operation. We ulishaona wapi nyumba inatengenezwa shoti kabla haujazima kwenye main switch? Kwa hiyo nilifungua kichwa nitenganishe mawasiliano ya juu na chini ili nisije nikapigwa shoti. Nisije nikapiga shoti mishipa na mimi mwenyewe nikapigwa shoti. Wewe dokta una akili kweli? Ningekuwa sina, siningemchana moyo. Ninaenda kushitaki. Sasa mbona kama wewe ndo mgonjwa unaenda kushitaki mwanao kapasuliwa na ulisaini mwenyewe eh? Haya, na kwa taarifa yako nilitaka kumtoa ubongo. Sema ubongo wake hauna akili. Kwani anapumua kwani kafa? Mwanangu akifa utamla nyama. Sawa, akifa nileteni pacha, vingine kuleni wenyewe.